Dakika 45 baada ya saa 9 saa za Afrika Mashariki, mpenzi msikilizaji, moja kwa moja ni time nyingine tena tunapatana siku ya Alhamisi ikiwa ni tarehe 15 mwezi wa 5 mwaka 2025. Kama kawaida tano zimeongozana, kwa hivyo neema ni nyingi sana. Ukiona tano zimeongezana, jua hapa studio kuna shughuli kubwa ambayo itaenda kuhappen muda sio mrefu hapa ndani ya Al Shifaa Radio. Kama kawaida, huyu hapa kaka Isa hapa nitakuwa nyuma mitambo kidogo tukizungumza mambo mengi tena sana, lakini kwanza nipeane shukrani za dhati kwa wale wote ambao wanazidi kutusikiliza, lakini pia vile vile kwa wale wote ambao wana make sure kwamba inapofika time kama hii wanazungumza zaidi kupitia mitandao yetu ya kijamii. Moja ya kishu ambayo ningependa kuizungumzia kabla tusonge mbele tena sana, ukumbuke leo ni siku ya Alhamisi, kwa hivyo siku ya Alhamisi tunafanya moja ya exclusive ya wanadada hapa ambao tutakuwa nawatambulisha muda usio kwa mrefu. Tutakuwa tuna mambo mengi ambayo tunazungumza, lakini yote 9 10. Ikiwa labda una swali lolote na kupatia nafasi ya kuweza kuuliza swali lako, yani kupitia 0753 444 999 nambari zetu za simu moja kwa moja, kupitia jumbe fupi pia kupitia nambari utakuwa unazingatia hizo kodi, alafu unauliza swali lako kupitia mitandao yetu ya kijamii Al Shifaa Radio Kenya, Al Shifaa Media Kenya, utakuwa unauliza alafu tunazungumza nao. Tuko na shariki, sijui nianze kushoto kulia, nimezoea naanza na ladies first, lakini leo bahati nzuri leo studio bana imemeremeta bana na wanadada watupu hapa, kwa hivyo nafikiri itakuwa ni vyema nianze na upande wangu hapa mbele yangu, alafu itakuwa ni fresh tena upande wangu wa kushoto utakuwa unafuata. Kwa hivyo moja kwa moja mtu ambaye atakuwa anakusikiliza kwa sasa nafikiri ni fresh uweze kujitambulisha unaitwa nani, alafu utakuwa shughuli tunaanzia hapo.
Naitwa Nuru Nasruddin.
Aha, unapoa sana eh? Nuru, shida iko wapi?
Yes.
Okay, uko fresh lakini okay, fiti sana.
Ya, niko sawa alhamdulillah.
Mimi nimefurahi kukuona. Karibu tena sana hapa ndani ya Al Shifaa Radio. Kaka Isa ndo mimi hapa ndani, lakini pia vile vile unasikiliza Dira Jamii. Upande mwingine wa kushoto
Kwa majina anaitwa Sofiron. Yeah, aka msichana anayetrendi mjini TikTok.
unasema AK lazima ikae sasa.
Yeah.
Umesema ulitoa ile pisikali alikoni, sasa umesema acha niende na msichana anaye trend kwenye mitandao.
Si Likoni tu, Mombasa nzima. Yeah.
Aha, pisi ni kali, ni moja tu. Kwa hivyo wazingatie, fresh sana.
Yeah.
Nafikiri tuko na Sofironi na tuko na Nuru hapa moja, wanadada ambao na mimi nawaita familia ya Jimbo Media. Ni moja ya familia ambao wanakamilisha kikundi kizima cha Jimbo Media nafikiri hapa ndani kama itakuwa sijakosea. Lakini Nuru, kwa upande wako nafikiri tuanze na wewe kwa sababu nafikiri tuna mambo mengi ya kuzungumza kuhusiana na wewe. Unajua Sofironi huyu ni si mgeni hapa, hapa ni nyumbani kwake. Kwa hivyo nafikiri upande wa Sofironi utakuwa kidogo kuna machache kidogo tu ya kuzungumzia, lakini upande wako nafikiri kuna mambo mengi tena sana ambayo tutakuwa tunazungumzia. Kabla tuanze hapo, Nuru, wewe nafikiri ndio jina lako kamili ambao umejitambulisha nalo, lakini kwa ule mtu ambaye anakusikia kwa mara ya kwanza bila shaka bana kuna kwanga na AK yake. Unaona kwanza kwa hapa amepruka na AKA hapa, nikasema fresh, na bila shaka pia uko na AK yako, so itakuwa ni vizuri ujitambulishe rasmi vile ambavyo watu wanakutambua, lakini pia vile vile utakuwa unatuelezea unatokea wapi.
Ya, mimi majina yangu kamili naitwa Nuru Nasruddin Said.
Aha. Okay.
Natokea pande za Lamu visiwani.
Ah.
Mimi ni Mbajuni na kwa AKA venye umesema naitwa Nuria Nasro.
Aha. Okay.
Ya,
Ah, fiti sana. Karibu na upande mwingine hapa nafikiri sisi tushamaliza upande huu. Nuru, nafikiri wewe ni mtu ambaye pia una shughuli nyingi sana kule kwenye mitandao. Mimi nilikuwa nakuangalia haraka haraka nikaona una namba kubwa sana. Unajua kwa rahisi rahisi hivi mtu ambaye anamtambua Nuru, alafu na zile namba mtu anaweza akashangaa hizi namba amezipata vipi. Labda pengine TikTok, tuanze kuzungumzia TikTok kwa sababu nafikiri watu wengi hapo ndo nyumbani kwako, hapo ndo kijiji ambacho umekikamata hapo. Labda tuanze kuzungumza labda TikTok uliingia lini?
mimi TikTok nilianza mwaka wa 2022 nikiwa idara.
Ah. Okay.
Mimi nimetoka idara ya NYS, National Youth Service.
Ah. Okay. Ah.
Nilianza tu shooting shooting kidogo kidogo, but sikuwa najulikana vile, ni kidogo kidogo.
Mm. Okay. Mhm.
Alafu nikaendelea nilipomaliza course huko idara 2024, I think last year, ndo nikaanza acting.
Sure.
Nilianza acting, I think ilikuwa na Beka Ruga. Mara ya kwanza kuact nilikuwa na Beka Ruga.
Okay. Ah.
Yeah.
Kwa hivyo mtu wako wa kwanza kufanya kazi naye ni Beka Ruga.
Yeah, Beka Ruga.
Okay. Okay, nice sana. Na kitambo unafanya kazi na Beka Ruga, mlipatanaje na Beka Ruga? Labda mtu anatamani kwani alipatanaje na Beka Ruga?
Okay, mimi Beka Ruga hatukuwa tunajulikana. In fact mimi sijakuwa actress.
Aha.
Nilikuwa kama unajua Bilaki.
Okay.
Bilaki na Mr. Wise wale walikuwa marafiki zangu.
Ah.
So walikuwa wanataka, walikuja hiyo side ya Likoni, walikuwa wanataka kuniuliza kama wanaweza nipata, kuna maswali wanataka kuniuliza.
Ah.
So unajua wanafanyanga tu interview tudogo tudogo.
Yeah, sure.
So mimi wakanipigia simu nikafika hapo. Kwa ile bahati mzuri walikuwa na Beka Ruga na Salo P.
Okay. Oh.
Yeah, nikakaa pale. So walikuwa na shoot shoot, mimi nawasubiri tu kama ile tu nawasubiri kama marafiki tu.
Okay.
Mimi nikaongea, unajua mimi nakuanga na ile accent ya Kisomali safi sana.
Yeah, sure.
Najua Kisomali hivyo. So Beka akanisikia, tunaweza shoot kidogo. Nikamwambia mimi si actress, sijawahi fanya nini.
Okay.
Kabla ya hapo, by the way, mimi nilikuwa mtu wa drama nini nikiwa primary hivyo, high school, yeah.
Yeah, sure. Sure.
So nikamwambia kama unaweza fanya ni sawa, haina shida, lakini mimi sijui. Kama sitakupendeza utapost, kama itakupendeza ni shauri yako hivyo, sawa.
Ah, sure. Okay.
Tukapiga moja ile yenye sijui mimi nilichapa mtoto wake, kama ilienda viral hiyo video.
Ah, sure.
Nilipofanya na yeye mara hiyo video ya kwanza ikaenda viral, hata hatukurudia, akasema iko sawa. Na ilimpeleka vizuri mashallah, mpaka kiasi kwamba aliniita tena for the second time.
Okay. Oh. Hiyo time Beka Ruga alikuwa na nafasi yake bado iko imesimama, ama alikuwa bado Beka Ruga bado hajajulikana vile ambavyo tunamtambua sasa hivi?
Beka Ruga hiyo wakati ilikuwa account yake imefungiwa, I think.
Okay.
Hakuwa na followers ile mingi, alikuwa ndo amefungiwa account.
Ah, sure. Okay.
So ndo nikaingia na yeye. Mimi sikuwa namjua hivyo.
Aha.
Najua mimi si wa huku, siwezi kuwa najua sana watu.
Okay.
So ndo nikachapa hiyo na yeye, then akaniita tena for the second time, akaniita tena.
Okay. Video ya kwanza ilienda vizuri, mkashuti video ya pili.
Yes. Yeah, tukashoot.
Ile sasa ndo anakuita kwamba mara pili tuje tufanye kazi. Wewe ulikuwa unaenda naye kwamba ulikuwa unajua kwamba mapokezi yatakuwa makubwa, ama wewe kwako ilikuwa surprise kuona kwamba nimefanya video moja na imeenda viral namna hii?
Yeah.
Ilikuwa ni kitu ambacho unakitarajia ama ilikuja from nowhere ikapita tu?
Mimi walai sikuwa natarajia, cause mimi lengo yangu haikuwa nimeenda kule kuact.
Aha.
Unaona?
Yeah.
Sasa venye ameniita mara pili nikashangaa, kwani ni nini tena?
Aha.
Nimeshaingiana kwenye hizi vitu.
Ah.
Na unajua mimi ilikuwa ndoto yangu pia zamani ni kuwa actress. So sikuficha, mimi nikaenda tu.
Oh.
Na si ati nilienda pale kwa kama nataka kitu, nataka pesa ama nini.
Ah.
Mimi ni hajawahi hata nipea chochote, sidanganyi.
Okay.
Nilienda pale kama kumsaidia venye ameniita, watu ni kusaidiana.
Naam.
Yeah.
Okay.
Tukakuwa tu marafiki hivi.
Mpaka sasa bado mawashikaji.
Saa hii si sana juu hatuongeleshani hivyo.
Oh.
Yeah.
Okay, sasa wewe ndo umezima waya ama yeye ndo amezima waya?
Na si ati ni vile hatuonani. Unajua sasa kila mtu ako na maisha yake, huwezi sema yeye ama mimi.
Ah. Okay. Okay.
Yeye anapigana kivyake na mimi napigana kivyangu.
Okay, lakini bado ni washikaji hivi, mkikutana mnaweza mkaongea hivi.
Ya, tukikutana tunasalimiana vizuri tu.
Ah, okay, nice sana.
Yeah.
Nafikiria ni moja ya very story nyingine ambayo ni tamu sana ambayo mtu angependa kuisikia sana. Unajua tumezoea kwamba bana mtu kuamka na kupata numbers kama hivyo ni ngumu, lakini kwako nafikiri kidogo kumekuwa na ugumu, lakini imekuwezesha kufikia hapo. Kufikia sasa mpaka kufikia hiyo numbers. Mtu ambaye sasa anataka kufungua TikTok, unaweza ukamshauri kitu gani mpaka ahakikishe na numbers zinapanda?
Unajua kile kitu ni bidii yako.
Aha.
Unaona, usikufe moyo. Mimi nimetoka chini, nimeng'ang'ana from 2022. So umeona?
Okay.
Na ni kitu kidogo tu inaweza fanya wewe ujulikane.
Okay.
Kidogo tu.
Kitu gani hiyo kidogo?
Kidogo labda tu kutrend si mbaya na sio rahisi kama tunavyojua.
Aha.
Unaweza trend kupitia ubaya na uzuri.
Aha. Yeah, sure.
Unaona?
Okay.
So mimi kama venye ilikuwa Mungu mwenyewe alikuwa ameniandikia, pengine njia yangu ni ile kwenda pale tu, kwa sababu tukienda mbali na mbele na nyuma, bosi wangu hangenijua kama singekuwa nimeshoot hizo video ya Beka Ruga.
Yeah, true. Yeah. Okay. Okay. Kwa hivyo tukisema kwamba Buja alikujua kupitia Beka Ruga tutakuwa tujakosea.
Asilimia ilikuwa hapo, I think.
Okay.
Yeah.
Kwa hivyo aliona video zako kwa Beka akapenda, alafu nani alicheki mwenzake kati ya wewe na Buja?
Kupitia, yes. Bosi wangu ndo alinicheki.
Ndiye alikucheki.
Yeah.
Okay. Buja time hiyo ilikuwa jina lake bado limesimama fresh kama venye liko sahi. Kwa sababu unajua ni mtu ambaye ameanza kitambo na shughuli anaziendeleza mpaka sasa hii.
Yeah.
Kuona text ya Buja kwamba ndo anakutext kwa mara ya kwanza, yani umelala umeamka hivi unaona text ya Buja. Ile feeling ilikuwaje kwanza?
Nilishtuka kwanza, nilikuwa naangalia mara mbili mbili.
Ah.
Boss, I think ulinipigia
Aha. Okay.
ama ulinitext.
Aha. Ah.
Kwa sababu ni kama alinitext alafu ndo akanipigia.
Alafu akakupigia. Okay, ndo mkaongea sasa.
Yes. Yes, sasa nikashtuka mimi, hii ni mambo gani tena?
Ah. Haikuwa shughuli zako alafu unashangaa ndo zinatokea sasa hivi, unashangaa sasa vipi kunaendaje hivi?
Kwa Kwa sababu nilikuwa muoga hiyo time pia. Nilikuwa muoga mbaya sana.
Okay, ulikuwa muoga ama ulikuwa na haya? Unajua kuna tofauti ya kuwa na muoga na kuwa na haya.
Haya plus uoga pia ilichangia.
Okay. Na mara ya kwanza kukutana na Bujra, kitu ya kwanza kuzungumzia ilikuwa ni gani?
Nilikuwa ni hiyo wakati nakumbuka vizuri, nilikuwa meeting nyingine ya Salopi. Unajua tulikuwa kwa kikundi ya Salopi. Akaniita, alikuwa alhamdulillah yuko na director wake. Akaniambia mimi ningependa kufanya kazi na wewe na uchukue hiyo nafasi kama ya Msomali. Mimi nikamweleza mashida zangu vizuri, tukaelewana. Haya. Wallahi ikaingiana.
Okay. Hapo ilikuwa accent dhari iko kwa Kisomali ama nani alitengeneza? Kwa sababu hiyo accent ya Kisomali ambayo sasa hivi unaiongelea sasa hii, nani alitengeza?
Accent Accent ni yangu.
Ni yako?
Yes.
Okay, kwa hivyo haihusiani kwamba baada ya kuingia kwa familia ya Jimbo kwamba ndo alikutengeza ukawa na hiyo accent hiyo.
No. Kama venye nilikwambia before tulishoot na Bujra na Beka nikiwa na hiyo accent.
Na Beka. Okay.
Yeah.
Ah, fiti sana. Sofironi, naona mpando wako umepoa sana. Unajua wewe ni mtu ambaye umekuwa kitambo na mpaka sasa hii yani bado uko na umemaintain namba zako vizuri sana. Labda mtu anajiuliza kwani Sofironi bana anatumia mbinu gani huyu bana? Mbona ame maintain sana kwa hizi numbers?
Si mbinu, ni nyota tu imekubali. Yeah.
Okay, nyota imekubali. Na wewe mwenyewe unajua kabisa una nyota.
Yeah, na bidii.
Okay, nyota na bidii. Okay. Nafikiri una muda sana. Last time tukija tukiongea, nafikiri haukuwa na ukubwa ambao uko nao sasa hii.
Yeah.
Yeah, kutokana na huo muda mpaka sasa hii nafikiri ukubwa umezidi kupanda.
True.
Hiyo feeling ya kuona kwamba kila siku kukicha unaona unazidi kupanda kwako ikoje?
Kwangu ni nzuri kwa sababu naona nafanya kazi nzuri, watu wananifuatilia. Yeah, na pia ni kuomba Mungu kampuni zinifate nifanye kazi, so ni furaha.
Okay. Yeah, tutakuwa tunarejea tena kwako, lakini tubidi tuende tuzungumze na Nuru hapa. Nuru, baada ya kukutana na Bujra, wewe ulikuwa unatarajia kwamba utakaa kwa huu muda ambao umekaa mpaka sasa hii?
Mimi walai sikuwa najua vile. Lakini uzuri bosi wangu venye alinifuata alisema lazima kutakuwa na contract between mimi na yeye, lazima ni sign contract.
Okay.
So venye nilisikia hiyo contract nikajua tu basi nimefika hapa.
Okay.
Yeah.
Mlianza kushoot ndo mkakuja contract ama ulianza kusign makaratasi ndo baadaye contract ikafuata?
Nilianza kushoot mwanzo.
Okay.
Then makaratasi ikanifuata.
Okay. Ile kwamba ulianza na Beka ukashoot ikaenda, alafu ukakutana na Bujra ndo hii. Ukashoot video yako ya kwanza. Video yako ya kwanza mapokezi ilikuwaje baada ya upande wa kushoot na Bujra?
Ilikuwa vizuri alhamdulillah.
Okay, unaikumbuka ilikuwa content gani?
Ni mimi alichukua yake. Alafu na mimi nikachukua yangu kwa upande wangu.
Okay.
Nilikuwa kwa duka.
Okay.
Na ikaenda viral kwa upande wangu. Kitu mzuri naweza sema ni bosi wangu wakati anachukua yake alisema hata mimi pia nichukue. Yenye atapost kwa account ya kazi na mimi nitapost kwa account yangu.
Okay.
So yangu ikaenda viral vizuri sana nikiwa na yeye. Alafu tukatengeneza ingine ambayo mimi na Sophie na yeye pia ilienda vizuri.
Okay.
Kwa sababu ilikuwa ni ile movie nini ya Mathna ndio tulianza nayo.
Oh, hiyo ndio project yenu ya mwanzo kabisa kufanya nayo.
Ya mwanzo, Yeah.
Okay, nice sana. Ukikutana na Bujra ulikuwa na followers wangapi?
Ilikuwa na 64 66.
Okay.
Yeah.
Kwa hivyo imepanda kwa ukubwa sana.
Sana tena.
Unajisikiaje kuona kwamba ndo umetoka kwa 64 kwa 1 point mpaka kwa 18 point sijui ngapi huko 1 point ngapi huko, unajisikiaje?
Ninasikia vizuri sana alhamdulillah.
Okay.
Nasikia vizuri.
Okay. Hebu basi mwambie kitu kimoja bosi wako kabla tuendelee bana.
Yeye anajua vizuri mimi nakuanga na yeye bega to bega kila siku.
Okay.
Nampenda sana. Napenda pia wafanyakazi wenzangu. Napenda director yangu. Wote nawapenda.
Okay.
Ya, nawashukuru sana.
Okay, fiti sana. Sofironi, nafikiri wewe ni mtu ambaye ushakuwa Jimbo Media kwa muda mrefu. Na nafikiri mtu anapomzungumzia Sofironi bila kuweka Jimbo Media, nafikiri pale atakuwa hajakamilisha title yako. Kwa sababu hata nimejaribu kuangalia kwenye bio zenu, nafikiri nyinyi mko sign under Jimbo Media, kumaanisha kwamba sasa nikiweka Sofironi bila kuweka Jimbo Media inakuwa kuna ugumu fulani. Kuna muda ulikuwa Jimbo Media kama hujakosea, alafu pia baadaye ukaja ukatoka. Tukaja tukazungumza hapo, nafikiri utakuwa na kumbukumbu vizuri. Lakini moja ya kauli ambayo ulijaribu kuizungumzia ni kwamba hiyo time baada ya kujazungumza ulisema kwamba hukuwa unamtambua Bujra wala hukuwa unatambua Jimbo Media. Nafikiri utakuwa unakumbuka vizuri sana.
Yeah.
Tuanzie hapo. Wewe kila mmoja alikuona kwamba ulikuwa unafanya Jimbo Media, alafu baadaye ukatoka ukaja ukasema kwamba humjui Bujra. Labda ni kitu gani ambacho kilikupelekea kwamba useme hujui Bujra ama hujui Jimbo Media?
Nilikuwa disappointed.
Na yeye ndo maana nikasema simjui, wajua kufupisha maneno ya marefu. Sasa ya kukata tu simjui hivyo.
Okay. So ulikuwa disappointed.
Nilisema. Yeah.
Kulikuwa na nini nyuma?
Kila mtu anajua, hata wewe wajua.
Ha? Ah. Mimi sijui, ndio maana nauliza. Kuna mtu labda pengine sasa hii ameanza kumfuatilia Sophy Ronnie baada ya kuregea Jimbo Media. So hakuwa na habari kwamba alikuwa ashawahi kuwa Jimbo Media, lakini amemfuatilia. Anataka kujua kitu gani ambacho labda kilimtoa mwanzo halafu akaregea.
Mwenye ambaye hajui, acha tu ibaki hivyo, lakini mwenye ambaye yajua sawa.
Okay.
Yeah, sina cha kusema.
Okay.
Yeah.
Nani alikukosea kwani pale ndani?
Yani at that time niliona wote walinikosea, niliona yani nikambe nimetengwa. Yeah, ndio maana nikasema siwajui ya watu.
Oh, so ulijihisi kwamba hiyo time ulikuwa umetengwa.
Yeah.
Okay. Na bosi wako na wafanyikazi wengine ambao hiyo time nakumbuka kulikuwa Beka Ruga yuko pia, Buju alikuwa, Mama Diko Diko pia alikuwa. Okay. Kwa hivyo unaposema kwamba ulikuwa umetengwa na wafanyikazi wenzako ambao pia tunamzungumzia bosi wako kwa pale ndani, kumaanisha kulikuwa kuna kitu fulani ambacho kilikupelekea ukahisi kwamba umetengwa. Kama utajali tushare na sisi ile kitu ambayo ilikupelekea ukafeel kwamba mimi hapa nimetengwa, kwa sababu unajua mtu paka uhisi kwamba umetengwa lazima kuwe kuna sababu. Okay.
Naupenda ubuyu. So at that time nyote mwajua kenye kilitokea. So hakuna mtu mwenye alinifuata kuniuliza upande wangu. Wao walireact kivyao, mimi nikareact kivyangu.
Okay.
Yeah, ndio maana nikaona kambe nimetengwa. Sitaki kuongelea hiyo issue sana. Tuache tu hapo hapo.
Hutaki kuizungumzia. Huwa ina feeling fulani ukiongea unasikia inakuumiza.
Yani nasikia ni kambe nina kovu, yani kambe nina kidonda fulani, ni kambe ni wanikumbusha huko nyuma na nistaki.
Okay.
Yeah.
Alafu inakaa ni kama kwa vile unavyozungumzia na uchungu. Kuna mtu labda akimwangalia hivi vile unavyozungumza kwa mchungu atahisi kabisa kwamba ile kitu ni kama haijamtoka. Licha kwamba aliregea.
Ukweli. Bado haijatoka. Hiyo ni kitu ambayo inatembea nao maisha. Haiwezi toka. Yeah.
Okay. Ushaongea na Bujra kuhusu hiyo kitu ambayo inakufanya na kuumiza mpaka sasa hii? Kama bosi wako. Hapa tunamzungumzia Bujra kama bosi wako.
Mi sijaongea naye manake time nilirudi niliamua kuacha vitu nyuma kwa sababu niliona nikikasirikia kila mtu mimi mwenyewe pia najiumiza. Kwa hiyo kwa ile amani ya moyo wangu ilibidi niachane na kila kitu. Sasa the moment mtu akinikumbusha huko nyuma, kila kitu kinarudi, yani kambe ilikuwa jana. Ndio maana wasipendi kuongelea. Yeah.
Okay, fiti sana. Haya, bila shaka nafikiri tutakuwa tunarejea kwako. Labda Nuru tuzidi kuzungumza zaidi. Baada ya kuingia pale Jimbo Media, nafikiri hapo nyuma kumekuwa na watu. Nafikiri kwa sababu kama tulisikosea, nafikiri Digo TikTok alisema kwamba ile Jimbo Media si ya mtu mmoja, kumaanisha kumekuwa na watu na bado watakuwa na wenye wako pia bado wako. Wewe baada ya kuingia pale mpaka sasa hii unahisi kwamba ule ukubwa ambao uko nao ungeupata kabla ya kuingia Jimbo Media, ama Jimbo Media imekusaidia kupata ule ukubwa ambao uko nao?
Kama unavyoona nimekuwa from 2022 na sijaupata huo ukubwa.
Okay.
So it means Jimbo Media imenisaidia.
Okay.
Yeah.
Wewe unahisi kukusaidia kwao sana kukubwa kabisa, wamekusaidia kwa njia gani?
Si content. Mimi sijawahi kuwa content creator. From now I'm a content creator. Tuna act vizuri.
Okay. Okay.
Tunaitiwa kazi na sikuwa naitiwa kazi, si imenisaidia sana.
Yeah.
Yeah.
Okay. Connection yenu nyinyi wawili nafikiri ni moja ya connection ambayo mkifanya kazi watu wengi wanafurahi sana, licha ya kwamba yani na mafunzo, lakini pale ndani kuna comedy kibao sana, watu wanaenjoy sana. Ile feeling kwamba unafanya kazi na Sophie na Bujra kwako ikoje kwanza?
Nasikia vizuri mimi. Nakuanga tu sawa.
Okay.
Yeah.
Kitu ambacho kinaunganisha sana nyinyi watu watatu ni kazi ama kuna urafiki mbali na kazi?
Sasa unajua huwezi fanya kitu kama uko na chuki na mtu.
Okay.
As long as mko na ile undugu na urafiki, kazi inakuanga mzuri.
Okay.
Yeah, lazima uadi kwa urafiki na undugu pia hapo ndani.
Okay.
Yeah.
Kwa hivyo nyinyi mko fresh kabisa.
Tuko sawa alhamdulillah.
Sophy Ronnie, wewe unaimba eh?
Ndugu yangu niache.
Ha? Uliacha?
Nakwambia niache, moyo una mazito.
Okay. Okay.
Yeah.
Kuimba na kuigiza nafikiri ni vitu ambavyo ulimekuwa navyo sana, na nakumbuka tukija tukiongea ulisema ni ndoto kubwa ambayo uko nayo sana na utafurahi sana ukiona ndoto zako zote zinatimia.
Yeah.
Ambao moja ilikuwa ni kwamba kuwa mwimbaji. Mpaka sasa hivi bado uko kwenye tasnia ya kuimba ama?
Kuimba. Hapana, siko hivyo. Mimi niko, yani nimetulia sana kwa kuigiza, kwa kuimba niliachia wengine wafanye.
Okay.
Though natamani niingie kuwe na ile maanake sasa Mombasa hamna wasanii wa kike, wasanii wa kike kidogo, yani kuwe na ule ushindani, lakini sasa edge go bwana, vocals zilipotea, acha tukae huku huku kwa mchambo.
Yeah. Yeah, sure.
Yani sasa hata nikienda studio kwenda kulegeza nashindwa. Shazoea wewe nakwambia, you know.
Okay. Unajua nimekuuliza hivyo kwa sababu wewe ni mmoja wa mtu ambaye umekuwa na ukaribu sana na nafikiri na msanii Eko.
Yeah.
Watu wakahisi kwamba kutokana na wewe ulikuwa ni ndoto yako ya kufanya mziki na umekutana na Eko, watu wakatarajia kuna vitu vikubwa ambavyo vitakuja, akafikiria kwamba labda tutalala tuamke tuone kuna ngoma ambayo Sofia ameimba. Lakini mpaka sasa hii
Ndio maana nikakwambia mimi niko kwa kuigiza, siko kwa kuimba. Yani ile time mimi na Eko mpaka tukaingia pale, ile ilikuwa kijembe ifikie sehemu husika. Yeah.
Kwa hivyo ilikuwa ni ujumbe unaopeleka kwa mtu.
Kwa mtu.
Ulifika?
Ulifika salama.
Ukopata majibu yake?
Haya.
Majibu yalikuwaje baada ya kupeleka ujumbe?
Si watu walisikia vibaya, wakublock akablock.
Okay. Wewe karibu wako na Eko ulikuwa ni juu ya kazi ama kulikuwa kuna vitu zingine?
Yeah. Si juu ya kazi.
Okay. Okay, Sophie.
Yeah.
Tuambie ukaribu wako na Eko ulikuwa ni sababu ya kazi ama ilikuwaje? Kwa sababu kuna mtu labda pengine aliona mko karibu akaunganisha doti, akahisi labda kuna kitu kingine mbali na kazi. Lakini kuna mwingine labda doti zake ataziunganisha zike kwa kazi. Lakini kwa sababu leo uko hapa, nafikiri kwamba ni time nzuri pia kwa yule ambaye alikuwa anaunganisha doti tu, asiwe anaunganisha, sasa hii ni vitu ambavyo vimenyoka.
Yeah. So mi na Eko hatukupatana kwa sababu ya kazi.
Aha.
Though inaweza kuwa hivyo kwa sababu nakumbuka mi na yeye tulipatana WhatsApp.
Okay.
Mario alisema tulikutana Nairobi. Mi na yeye tulikutana WhatsApp. Hiyo time nilikuwa natoa nyimbo yangu nika share, sijui hata yeah, nilishare kwa group, akani text, tukaanza kuongea, wajua yale mambo ya ukaribu karibu, tukakubaliana, tukapatana.
Yeah. Okay.
Ilikuwa 2022.
Okay, kitambo.
Yeah, ndo tulipoanza kujuana na ndo tulipoanza mahusiano yetu, nitasema hivyo.
Okay.
Yeah.
Okay, kwa hivyo ulikuwa mna date na Eko.
Yeah.
Hii ni rasmi sasa, officially kwamba unaiweka kwamba ilikuwa hivyo.
Ilikuwa hivyo, tulianza kitambo since 2022.
Okay. Ilikuwa ilipita sasa ama bado iko?
He bwana, aya. Basi haya iko.
Bado iko ama sasa hii kidogo mko kwenye mapumziko?
Nitawalika harusi.
Utatualika harusi. Okay, okay.
Inshallah.
Lakini bwana harusi bado ni ule ule wa 2020.
Sasa kaka Isa bwana wewe. Wanifanya na blush hapa.
Okay. Viti sana. Nafikiri kwamba nanio Nuru, nafikiri kazi zako sana wewe zimekuwa zikipokewa sana. Accent yako ya Kisomali nafikiri ni moja ya accent ambayo watu wengi wameipokea sana. Nafikiri hiyo ndio imekufanya umekuwa na utofauti na watu wengine ambao wamekuwa pale, kwa sababu nafikiri kumekuwa na watu lakini hakuna mtu ambaye ashafanya kitu kama hicho, kufanya accent yako ya Kisomali, lakini wewe ulikuja nayo. Labda hiyo accent ya Kisomali, is it something unaifanya kama iko kwa content zako, ama hiyo ni kitu ambayo uko nayo kabisa kwamba wewe unaweza wewe mtu akikutana na wewe anakusikia hivyo hivyo?
Yeah, hiyo mimi most of time naongea hivyo.
Okay.
Yeah, hata ukiniamsha kwa usingizi mimi nachapa hivyo.
Okay. Jamii yako ya Kisomali wanajisikiaje wakiona kwamba unawakilisha vizuri?
Wallahi my followers wengi ni wa Somali.
Okay.
Before hata nianze kuact, unajua mimi nilikuwa napenda kuimba hizi ngoma za Kisomali sana. Ndio maana walikuwa unajua pia sura yangu kidogo somehow iko kwa upande wa Somali.
Okay.
Sasa wengi walikuwa wananiuliza we ni Msomali, hata nikiwaambia mimi ni Bajun hawawezi kubali.
Okay.
Wanasema hapana, we ni wetu.
Okay.
Ndio sasa nikashika ile moto zaidi, wacha niendelee na hii kitu paka ikubali.
Okay.
Yeah.
Wasomali wanakusupport sana.
Hata sherehe zao wananialika, na sijuzi tumekuwa huko, nimecheza ngoma yao, nimekuwa Nairobi nikakula ngoma zao.
Okay.
Alhamdulillah, Waborana wote ni ndugu zangu.
Okay.
Sina shida na wao.
Okay.
Yeah.
Kwa hivyo umesema kwamba tokea uanze kufanya kazi na Jimbo Media imekupatia nafasi kubwa ya kujulikana, lakini licha ya hivyo pia imekujengenezea heshima ambayo sasa labda uko nayo, lakini pia vile vile kwa upande wa deals uko na deals ziko fresh zinakuja.
Yeah. Yeah, alhamdulillah.
Okay.
Tunashukuru kupitia bosi wetu, tunashukuru kila kitu.
Okay.
Yeah.
Hivi mkataba wako unakuruhusu kufanya kazi na mtu tofauti?
Hairuhusu.
Okay.
Yeah.
Oh, hiyo ndio iko paka kwa Sophie ama kwako peke yako?
Mimi mtu akitaka kufanya kazi na mimi mpaka apitie kwa uongozi wangu, akikubali sawa tutafanya, maanake nimesign mkataba, mimi niko kikazi sasa, siko kishikaji.
Okay.
Yeah.
Fiti sana. Unajisikiaje mwanzo kama ulikuwa unafanya kazi nje ya mkataba lakini sasa uko ndani ya mkataba? Tofauti ya kufanya kazi ukiwa ndani ya mkataba na nje ya mkataba ni nini?
At that time kabla sija sign mkataba nilikuwa, wajua mimi nina ile roho ya huruma, roho ya kusaidia.
Yeah.
Mtu akinishtua vipi, njoo tufanye content nini, natoka mbio naenda nafanya.
Fine. Yeah, sure.
Oya sikia, niko na kazi hapa advert, njoo tuipige mara moja, nitakupatia kitu chochote.
Okay.
Lakini sasa hivi venye nimesign contract, yani imenipandisha juu.
Okay.
So kama unanihitaji mimi unafaa kwanza uniheshimu, upite kwa mkubwa wangu, akubali, angale muelewane nyinyi wawili, sijui utatuzwa laki, utatuzwa ngapi, wewe mwenyewe utajua.
Mkubwa wako. Aha. Okay.
Ndo nitoke nije nifanye. Yeah.
Yeah, okay.
So kuna utofauti. Alafu sasa hii yani sifanyi kazi yoyote kama boss hajaruhusu.
Okay.
Yeah.
Nafurahi sana bana, hiyo bosi na heshima yake, na jinsi mtu anapokuita bosi kuna namna fulani maokoto anaongezeka sana.
Yeah. Yeah, true.
Okay. Inabidi umezingatia sana hizo kodi. Shukrani sana. Dakika ni 11 baada ya saa 10 saa za Afrika Mashariki. Mpenzi msikilizaji, nafikiri maswali tayari yashaanza kuingia kwa meza, lakini nitakuwa nayauliza wakati wake ukifika, lakini kwa sasa inabidi tuendelee kuzungumza zaidi. Nafikiri tutarejea kwako kuona kwamba je, wewe unaona kwamba kama mwanamke ambaye umejiingiza kwenye ulimwengu kabisa kwenye mitandao, kwenye content creation, je, unahisi kwamba unapewa ile heshima kama mwanamke you deserve kabisa kulingana sasa hivi leo uko?
Mimi naweza kuambia kama ni kuharibiwa heshima ama ni wewe mwenyewe kujitakia. As long as wewe hata kama ni content creator lakini unavaa kiheshima, hakuna mtu atakuja kusubutu kukuharibia heshima yako.
Okay. Okay.
Yeah.
Of which umezungumzia kuvaa kwa heshima. Nafikiri nitarejea nyuma tena kwa sababu umezungumzia kuvaa kwa heshima. Nafikiri kuna post ambayo huu Bujra mwenyewe nakumbuka kuna time tulikuja tukaizungumzia hapa. Kuna jamaa ambaye alikuja kucomment kwamba ikija masuala ya mke wako, una mke wako anajistiri, lakini kwa wenzako wale unaofanya kazi nao wanajiachia. Ikawa watu labda pengine ataunganisha doti katika wale watu ambao wametajwa ambao wanafanya kazi nao, ikiwamo wewe ni mmoja wa watu ambao unafanya kazi chini yao. Ikawa labda pengine mtu atahisi kwamba labda imewalenga nyinyi.
Acha nikwambie kitu moja. As long as bosi wangu kwanza anakuanga na kitu moja. Yeye haakti na wale watu wenye anavaa uchi na mimi sijavaa uchi.
Okay.
Si ni mimi mwenyewe ndo nataka.
Okay.
Kwani nimeolewa? Ile wakati nikiolewa bwanangu atakataa ndio nitaacha, lakini as long as hiyo kitu iko kwa roho yangu, hakuna kitu inaweza nisimamisha.
Okay.
Hajaniambia nitoe nguo ni act. Si niko sawa hivi?
Okay.
Yeah.
Okay. Family wanakupokeaje kuona sasa hivi unafanya vizuri kwenye mitandao?
Alhamdulillah, they really proud of me. Yeah, as long as sijakosea kitu na kama ni kuact na act tu vizuri, sivai mbaya.
Okay. Yeah.
Mamangu ananisupport, babangu naye alhamdulillah ananisupport.
Okay.
I have a good relative, they supporting me, alhamdulillah.
Okay. Ni ushauri gani ambao mama amekupea kabisa ukahisi kwamba mimi acha nikae na ushauri kwa sababu sahihi pale niko nisipofuata ushauri wa mama kuna vitu vingi vitaharibika?
Mamangu lakini huwa ananiambia kila siku tu, heshima yako mwenyewe tu ujiekee. Wewe tembea na watu kabila yote, siwezi kuambia.
Okay.
Unajua sisi kwa upande wa Bajuni, acha tu niseme kweli, kuna ile madharau kiukabila.
Okay.
So lakini mamangu hajawahi niambia ile ati fanya kazi na huyu, fanya kazi na huyu, fanya kazi na, hapana.
Okay.
Yeye ananiambia bora tu ile utu wako na heshima yako iko sawa, endelea tu na kazi yako.
Okay.
Si anaona tu nafanya vizuri.
Yeah. Umezungumzia ubaguzi, inabidi turejee kwa Sophie kwa sababu hili neno inabidi kidogo tulizungumzia ubaguzi na ukabila. Sophie, kuna video ambayo ulifanya ambayo ni moja ya video ambayo ilipendwa sana na watu wengi, lakini pia vile vile nafikiri kuna watu pia nao walichukia kiupande wengine pia. Lakini nafikiri unakumbuka ni video ambayo ulifanya ukizungumzia kwamba kuna ubaguzi, kuna upendeleo, kuna watu kama wewe sijui rangi fulani hivi kupata dili ni ngumu, kitu kama hicho. Nafikiri utakuwa unakumbuka.
Yeah.
Labda pengine kwa mtu ambaye hajui kitu gani ambacho kilikuwa nyuma ndio ikaja ukafanya hiyo video ni nini?
Okay, mimi nilikuwa naongelea swala na mambo na county.
Aha.
Sisi ni ma content creator.
Sure.
Tunafanya kazi na Mombasa kuna ma content creator wengi.
Okay.
Mimi kilichoniuma ni wanachukua ma content creator wale wale ambao watapatia kazi mara kwanza, au ndo watapatia mara pili, au ndo watapatia mara tatu. Na ukiangalia kuna ma content creator wengi, kwa nini tusibadilishwe badilishwe?
Okay.
Hiyo ndo ilikuwa ujumbe wangu, lakini wenzangu wakaubeba kiutofauti, wakaanza mambo ya chuki nini.
Okay.
Yeah, lakini mimi hata nilikuwa napeleka kivyengine watu wasikilize, na nashukuru alhamdulillah ilisikilizwa na tukakubaliana na mambo yako vizuri.
Okay. Okay. Okay.
Yeah.
Oh, mtu labda pengine anataka kujaribu kujua wale watu ambao unahisi kwamba walipokea kwa utofauti ama walipokea kwa ubaya ni watu wa aina gani?
Si hao watu wetu wa upande wa pili, kwa sababu nilikosea kutaja hilo kabila.
Okay.
Yeah. So yeah.
Okay. Wewe ni Mbajuni.
Yeah.
Hii video aliyofanya bila shaka watu wengi ambao walimwataki sana, mmoja wao alikuwa ni Wabajuni.
Yes.
Wewe kumuona Sophie anafanya ile video, wewe ni Mbajuni. Kiupande wako hukuhisi kwamba ni kama anatusaliti kiupande mwingine kama Wabajuni hivi?
Kaka Isa, kwanza ningependa nikwambie kitu kimoja.
Aha.
Hiyo video Sophie alifanya nyumbani kwangu, alitumia ring light yangu, mpaka mtandio aliyovaa ilikuwa wangu, na simu yenye alirekodia ilikuwa yangu.
Aha. Okay. Aha. Okay.
So mimi nilikuwa najua what she means. Ndio maana siku catch feelings kwa sababu hatukuwa tumetendewa haki.
Ah. Okay.
Ndio maana yeye akaongelea hiyo kitu.
Ah.
So wale watu wenye walifikiria vibaya ni wao, but mimi niliona tu huyu kitu ndio nikakuja, mimi ndio nilipandisha live hii kitu imalizika hiyo siku.
Ah. Okay.
Sikuwa nataka waendelee hiyo mavitu.
Kwa hivyo kufikia saa hii issue iko fresh.
Ilimalizika alhamdulillah.
Okay.
Yeah.
Fiti sana. Shukran sana, tunazidi kusonga mbele zaidi. Nafikiri kuna jamaa hapa nafikiri anajaribu kuuliza swali lakini nitakuwa naliuliza baadaye. Da, kumechangamka mbaya sana. Mimi natamani haya maswali yote apate muda niyaulize kwa sababu nafikiri ni maswali mengi sana ambayo nataka kuulizwa. Nataka lakini tumalizane na Nuru hapa tuzidi kuongea zaidi. Tupatie changamoto zako kubwa ambazo unapitia wewe kama mwanamke na kutokana na kazi yako.
Changamoto moja, unajua kuact kitu yenye ambayo si kabila yako inakuanga si rahisi.
Okay.
Yeah. Ni lazima bidii sana. So mimi kwanza hakuna kitu mbaya kama ni kuimitate ama ni kuiga sauti ya mtu.
Yeah.
Hiyo inakuanga ngumu kwa sababu mimi si Msomale. Na apart from mimi si Msomale, sijawahi ishi na Wasomale.
Ah.
Yeah.
Okay.
Mimi nimezaliwa tu Lamu huko visiwani, nikasoma huko primary, high school.
Naam.
Nilitoka huko 2021 nikienda training school ambayo ni Gilgil huko NYS.
Okay. Okay.
So it means sijawahi ishi na hao watu. Lakini sasa unajua kila ukitaka kuact lazima ufikirie nitaongea nini hapa hii kitu ingiane.
Okay.
Kwa sababu hiyo si lugha yangu.
Ah.
Obviously hiyo ni changamoto kubwa sana.
Okay.
Yeah.
Kutoka kwa mtu wa kawaida mpaka fame kwa sasa hii wenye nafasi ambayo uko nayo. Hivi huwa inakutengenezea picha gani kwamba jana mimi nilikuwa mahali fulani lakini leo niko mahali fulani? Wewe ukiangalia huwa inakupatia picha gani kamili katika maisha sasa hii?
Hiyo kitu unajua nitakuwa nimepiga nikupiga Kiswahili, nikupiga mguu ama nikupiga hatua mbele.
Ah.
Kwa sababu jana nimekuwa nikilala barracks, saa hii nalala kwangu vizuri, watu wananijua, nikipita huku wananisalimia vizuri, like respect, wananipatia respect saa hii.
Okay. Ah.
Naweza enda pahali nikule hata nisilipe.
Ah. Okay.
So, maisha ya kuwa celeb inakuanga tamu sometimes.
Huwa ni raha.
Unapita pahali pengine, we ni wananitanga miogo ya mnazi.
Okay.
Chukua hiyo, fanya hivyo. Na silipangi sometime.
Okay. Ah.
Sasa unaona ni kitu mzuri hiyo.
Ah.
Nafurahia.
Kwanza nataka tuzungumze issue ambayo nafikiri watu wengi wangependa kuifahamu sana kiupande wako, kwa sababu nafikiri kumekuwa na maneno huku na huku, lakini nafikiri kwa sababu mwisho wa siku kwa hapa, nafikiri wewe ndio unaweza ukayazungumza zaidi. Kwanza nataka tuzungumze experience yako ya kufanya kazi na Dunga ikoje?
Ilikuwa nzuri.
Aha.
Yeah, nilipenda venye ambavyo ilikuwa tuna venye Kiswahili imepotea. Venye ambavyo ilikuwa tukipatana, wajua Dunga hakuwa tu mtu tu wa kawaida, ni mfanyikazi, alikuwa kama rafiki yangu, kama kaka yangu, tulikuwa tukishauriana vitu ya so ilikuwa nzuri.
Aha. Okay. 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 Ule muda ambao umefanya kazi na Dunga mpaka sasa hivi, ni kitu gani ambao umejifunza?
Sijui hata nikujibu nini.
Ha?
Sijui nikujibu nini.
Okay.
Yeah.
Umesema Dunga wewe ni mshikaji wako, lakini nafikiri nikinukuu kitu ambacho alikuja kukizungumza bosi wako hapa ambao tunamzungumzia Bujra, nafikiri alikuja akazungumza kwamba wewe ndio chanzo kikubwa ama nyinyi wawili mlikosana ikapelekea kwamba Dunga Akajitoa. Nafikiri hivyo ndivyo ilivyokuwa. Hatujasikia upande wa Dunga kulikwaje, lakini kwa sababu uko hapa na wewe ni mmoja ambao unahusika kwenye hili sakata, nafikiri unaweza ukatuelezea ugomvi wenu mkubwa wewe na Dunga ulikuwa ni nini?
Mimi nitasema kenye kilitokea kilitokea, tuache kikae nyuma madamu tulikaa chini tukaombana misamaha. Sasa hii tuongea vizuri, hatuna shida yoyote. Ye mwenyewe anajua sababu ama chanzo kikubwa cha yeye kutoka. Wajua moyo wa mtu ni msitu. Naweza kusema kwamba ni mimi, kumbe ye mwenyewe ana yake. Labda alisema mimi hapa sipawezi, acha mpatoke. Ye mwenyewe ana sababu zake. Haiwezi kuwa eti Sofia ndo chanzo kikubwa hao.
Okay. Lakini hujakosana na Dunga?
Sijakosana na yeye, twacheka. Yaani tulisameana.
Okay.
Ya nyuma tukaacha nyuma.
Yeah, na appreciate that kwamba mlikaa mkasameana na story ikaisha. Nakubali na nafurahi sana kuona kwamba issue iliisha. Of which kila mmoja anatamani sana kusikia hiyo kitu na umekiongelea ni vizuri sana. Lakini nataka nikuulize labda tu kwa sababu kulingana na kitu ambacho alikizungumza bosi yako, alisema kwamba alikuwa ni ugomvi wenu wewe na yeye. Umesema tusizungumze, ni sawa, labda tuenda kwamba hatutazungumza. Sasa hii uko fresh na Dunga?
Yeah, niko sawa na yeye.
Unaongea naye kabisa?
Yeah.
Hakuna neno kabisa.
Hatuna shida yoyote.
Okay, mara mwisho kuongea na Dunga ni lini?
Mara mwisho ilikuwa juzi after nimeona interview ya nini Beka. Nikapitia kwa page nikaona watu wasema chanzo ni wewe, chanzo ni wewe, yani katika hao watu wawili. Nikamtafuta Dunga nikamwambia bro, kuna maneno yanaongewa, huenda pengine mulikaa chini na mtu fulani mkasema sijui, lakini nataka uniambie ukweli, am I really the reason? Akaniambia hapana, wewe sio sababu, mimi nakupenda kama dada yangu, kama somo wangu, hakuna shida yoyote.
Okay. Kwa hivyo ni kwamba wewe na Dunga hamjaikosana?
Hatujawahi, si ni ile hii, lakini alipita tayari, alipita. Yeah.
Nafikiri kuna kitu najaribu kukikwepa hapa, nafikiri ni kitu muhimu ambacho mtu anataka kukisikia, lakini kuna kitu najaribu kukikwepa. Mimi natamani sana Okay, tufanye hivi.
Siwezi kukwambia.
Wewe ulikosana na Dunga ama hujakosana na Dunga?
Sijakosana naye.
Okay.
Yeah.
Kwa hivyo tukisema Sofia husiki katika kuondoka kwa Dunga Jimbo Media tutakuwa hatujakosea.
Hamjakosea, sijakosana naye.
Okay.
Yeah.
Fiti sana. Shukrani sana. Nafikiri ni moja ya swali ambayo watu wengi wamekuwa wakiliuliza sana na wametamani kulijua. Kwa nini? Kwa sababu umeliweka sawa kwamba wewe haujakosana na Dunga na wewe ndio sio chanzo. Nafikiri ni vizuri sana. Ikiwa bado mnaongea na sahi na Dunga, labda kuna mipango yoyote labda ya kukutana kufanya kazi?
Mimi nimekwambia nimesign mkataba.
Okay.
Endapo itatokea.
Okay.
Bosi wangu akikubali, ikipita kwenye wao viongozi, ikikubaliwa, basi inshallah tutafanya kazi. Maana sasa siwezi jiamulia.
Okay. Lakini unammiss Dunga kufanya kazi naye?
Yeah, kwa sababu ilikuwa tu trend, vibe ilikuwa imeshika vizuri. Yeah.
Okay. Fiti sana. Wewe ulishawahi kukutana na Dunga?
Yeah.
Okay, mnaongea na Dunga fresh?
Tunaongea naye vizuri.
Okay, kitambo akifanya kazi Jimbo Media, ulikuwa ama haukuwa hiyo time?
Mimi sijakuwa wakati hiyo.
Okay.
Yeah.
Sasa hii ukikutana na Dunga unaweza kumshauri kitu gani?
Sasa ya unajua siwezi mwambia kitu kwa sababu mimi na yeye hatuna ile urafiki sana.
Okay.
Yeah.
Tofauti ya kufanya kazi na Dunga na sahii ambayo unafanya na Nuru. Tofauti iko wapi?
Hakuna tofauti, lakini yote iko sawa, yote iko sawa kwa sababu huku na trend kule na trend. Yeah, na wote marafiki zangu, so naona tu iko sawa tu.
Okay. Shukrani sana. Moja kwa moja mpenzi msikilizaji, nafikiri kuna mtu hapa ameuliza swali. Nambari yake ya simu imeisha na nafikiri kama atakuwa sijakosea 620. Anasema muulize Sofironi bana, tumemisi sana kumuona Sofironi akifanya kazi na Dunga kwa sababu hizo kazi zilikuwa zinapendwa sana. Mimi ni mmoja wao nilikuwa nazipenda. Nafikiri watu wanamisi sana hiyo connection yako na Dunga. Nafikiri ni kitu ambacho watu ambao wanatamani sana kuona sana Dunga. Labda pengine baada ya kutoka Jimbo Media, wewe labda pengine ushai kuongea na Dunga kwamba bana ni kweli lakini natamani sana uregee kwa sababu si mimi na wewe tukifanya kazi zinapendwa sana. Ushai kumcheki mkazungumza swala kama hilo labda?
Nishaimtafuta, yani iliniumiza kikweli kwa sababu ilikuwa tayari tushashika vizuri tayari, yani ukiangalia unasema hapa ikifika mwezi fulani ama ukuta atakuwa anaingia vizuri, tutakuwa kazi zetu tuwafanya vizuri. Yani tulikuwa tushashika Mombasa vizuri. So ile kuondoka nilikuwa ile sasa nitafanya Yani ile kuchanganyika nitafanya.
Okay.
Yani mimi mwenyewe pia niuma, lakini sasa ndio kama hivyo.
Okay.
Sijui yeye mwenyewe aliamua nini. So mimi namwambia kila la heri huko anakofanya kazi.
Okay.
Sina kinyongo naye, afanye kazi vizuri hivyo.
Okay. Lakini ni washikaji mnaongea sana.
Yeah.
Okay. Okay, fresh sana. Nimekuuliza hivyo kwa sababu umezungumza kwamba hauna shida naye. Nafikiri na kulingana na hii kitu ambacho nitakuwa nakwambia, nafikiri ni kitu ambacho kitakuwa kinasawazisha hapo, kwa sababu umesema huna shida naye. Nafikiri kuna video ambayo ishawahi kuonekana na wewe ukiwa na Dunga. Nafikiri kama ni wakati wa Ramadhani hivi, nafikiri na jioni, ikiwa ni moja ya video watu wengi walikuwa wameipenda sana. Unaona, kuwakutanisha wewe na Dunga, nafikiri ilikuwa ni kitu ambacho kilitokea kwako wewe, ulikuwa ni kitu ambacho ulikuwa umekipanga ama ni kitu ambacho kilitokea tu kwamba mlikuwa mmekutana naye?
Tulikutana tu naye, mimi nilikuwa kwa duka, nilikuwa nimeenda kufuata nguo, nikamuona hivyo, tukasalimiana vizuri. Yeah.
Okay. Fiti sana. Ni content creator gani ambaye unakimuona kabisa hivi unamuona anafanya vizuri na umetamani siku moja mje mkae kwenye mwavuli mmoja mfanye kazi naye? Yaani unamuona kabisa, ukiangalia hivi unamuona kwamba huyu anafaa kabisa kwa mwavuli wa Jimbo Media, lakini hajapata hiyo nafasi.
Content creator, mi by the way niko na mtu napenda sana, ningependa kufanya kazi naye.
Okay.
Kule kwetu nyumbani.
Okay.
Hata bosi wangu nishaimwambia. Yusuf.
Ah, okay.
Yusuf, yeah, ni Mbajuni, anafanya vizuri sana.
Okay.
So ninapenda sana siku moja at least niweze nishirikiane na yeye akuje Jimbo, tuendelee na yeye pia.
Okay.
Yeah.
Okay, lakini ushawahi kuongea na bosi kitu kama hicho?
Yeah, nishawahi Kiswahili.
Mshirikisha.
Mshirikisha, okay.
Mshirikisha.
Okay.
Nishaimshirikisha bosi wangu. Yeah.
Okay, hiyo ni upande wa Lamu, na labda tukija hapa katikati mjini hapa Mombasa.
Hapa Mombasani?
Ah.
Don.
Okay.
Yeah, Don Jamil.
Okay.
Yeah.
Oh, unatamani sana yakikuwa kwenye mwavuli wa Jimbo Media kabisa yani.
Yeah.
Okay. So Fironi, upande wako wewe?
Kabla sijasema upande wangu, kwanza ningependa kuwapongeza ma content creator wote, maanake kufanya hii kazi si rahisi, kukaa chini na kufikiria. Wote wanafanya kazi nzuri. As for me, msichana, nitaanza na msichana, ningetamani sana kufanya na Nura Yusuf.
Okay.
Ya yule wa Bobo ako vizuri. Bibi ya Mwagwaya sijui jina lake ni nani.
Okay.
Ya napenda vibe yake. Kwa wavulana nitamchukua the same mwenye amesema Don Jamil. Mwenye ambaye sijaifanya naye kazi.
Okay.
Yeah. Pia kwa wavulana, though si content creator, lakini ningetamani siku moja awe Echo 254, maanake yuko vizuri kwa kuigiza.
Okay.
Yeah.
Okay. Safi sana. Kwa sababu umemtaja Echo, inabidi turudie hapo tena kwa Echo tuzungumze. Nafikiri kuna video ambayo ushaifanya, lakini nafikiri nyuma ulikuwa ikicheza ngoma ya Echo. Alafu Echo akaja aka comment pale, "Thanks my love." Alafu na vikopa kopa fulani hivi vya mapenzi fulani hivi. Okay. Alafu pale chini wewe ukaja ukaweka love ya moja, yani kwamba eh? Hapa unajaribu kutuambia nini? Kwa sababu unajua umesema kwamba sasa hii hamna nani, lakini nafikiri hapa Echo amekuja akasema "Thanks, thanks my love." Ikawa inaonekana labda pengine mtu atahisi kwamba ai, hawa ni kweli kwamba wana date.
Swali lako sasa sijaelewa, nafaa kusema nini yani?
Wewe na Echo tuzungumze ukweli. Ni kwamba bado mko pamoja ama hamko pamoja? Kwa sababu hii comment ambayo imekuja hapa nafikiri na siku kama mbili hivi. Kwa hivyo tuambie ukweli.
Tuko sawa.
Kwamba ni iko sawa ni love ama iko sawa tu ile love ilikuja tu kwa sababu umefanya kitu chake?
Si love iko sawa.
Kiroho inabidi turejee hapo kwa sababu umefanya kazi na mwenzako. Kulikuwa na ile tetesi kuzungumza kwamba chanzo chengine kikubwa ambacho kilimfanya labda pengine ilikuwa tetesi kutoka pale ilikuwa ni upande wa maokoto. Maokoto kidogo yalikuwa kidogo hayaendi kama venye ilikuwa anatarajiwa. Wewe ulikuwa ni kama mtu ambaye unafanya kazi sana na Dunga, lakini pia vile vile Buju alikuwa anahusika sana kwa ile kazi anafanya. Lakini kulingana na watu venye walikuwa wanasema, tafiti inasema kwamba ama tetesi inasema kwamba ikikuja wakati wa pesa ndio ilikuwa inaleta shida sana, kwa sababu Buju anaweza akaitoa deal. Lakini kupata kwa ile deal anapata asilimia ndogo kulingana na kitu ambacho amekifanya. Kwa upande wako wewe, kabla msaini makaratasi, ilikuwa iko hivyo ama ilikuwaje kwa upande wako?
Mi niliona iko sawa kwa sababu cha kwanza watu wanafaa wajue bosi wangu yeye anatufuata mpaka nyumbani. Yaani ni mchapakazi, anatufuata mpaka nyumbani. Mpaka tunafika hapo location tuna shoot.
Tunatoka, yeye anaenda anaturudisha mpaka nyumbani, tunakula vizuri. Anaenda ana edit, maskini mvulana watu, yeye ako na wake zake hawashughulikii, lakini anafanya ile kazi kwa bidii.
True, sure.
So ni haki yake. Mimi hata kama ingekuwa amepokea 5,000 mfano, hata kanipa ile 1,000, nashukuru kwa sababu tunafanya kazi.
Kwa safi.
Huenda leo napata hichi kidogo, lakini kesho nitapata kingi. Kwa hiyo mimi siangalii sasa, naangalia kesho.
Okay. Fiti sana. Nafikiri umeelezea kwa ukubwa sana kwa yule ambaye mtu ambaye ana akili ya kujiongeza. Nafikiri kwamba hiyo atakuwa anajiongeza kwa uzuri kabisa sana. Wewe unajisikiaje kwamba kila kukicha watu wanakuongelea sana?
Vizuri, kwa sababu mimi ndo habari ya mjini. Sasa wataongeana ni kama si mimi.
Okay. Haikuumizi kwa namna fulani hivyo ukaona mbona watu wananiataki sana?
Nikiweka kiupande wangu mimi, nikitoa Sophy Ron nitaumia kwa sababu watu hawanijui, lakini wanaeka ile viatu kwa kwamba au msichana tuamjua, acha tumkandamize. Alafu kuna ile hamu ya kutaka kuonesha hawa watu bana, mimi siko hivyo, msinibebe hivyo. Lakini ikija upande wa kazi naona poa, fresh, ongeeni. Manake wao watu wenye mabiashara wakiona hivyo wataona wao msichana yu atufaa sisi huyu, ngoja tumpe kazi. Kwa hiyo ni huru waongee wanavyotaka kuongea, wakimaliza watatafuta pale watakaa. Na mimi sitaki kuwapatia nini nafasi yao kupumzika, nataka ni waangushie vidude kwa vidude mpaka yani wakitoka hapo wamechoka. Yeah.
Okay, kwa muonekano wako mtu anaweza kukuona sana wewe ni mpole sana. Mimi nikikutazama hivi na kuona kabisa mpole, lakini ikija kwenye upande wa kuigiza, yani kuna nguvu fulani unakuwa nayo, mtu anashangaa hii nguvu hii wewe inakujaje hii? Hebu tuelezee mwanzo, yani inakuwaje kwaje mpaka unajipata kwenye ile mazingira?
Mimi si mpole. Mimi si mpole. Kama vile nilikuambia, mimi pale nimetoka ni pale upole ling'olewa kitambo sana. Kukua NYS by the way si rahisi. Hiyo maisha yenye nilipitia haikuwa rahisi. So mimi naweza jipretend nikuwe mpole na useme mimi ni mpole.
Kama unavyofanya hapa.
Yes. Na naweza jipretend nikuwe mbaya na useme mimi ni mbaya kwa kweli. Nikiambiwa nichukue hii, sasa hii bosi wangu aniambie nataka uchukue pati ya upole, naweza icheza mbaya sana. Nikiwe pia kierere hiyo pressure mingi, bado naweza cheza mbaya. As long as pale nahitajika kukua mbaya ama pale nahitajika kukua mahashi, nafaa hivyo.
Unajitayarishaje kabla uingie kwa location kushoot? Huwa unajitayarishaje? Labda pengine kuna utaratibu fulani unakuwa nao.
Mimi anytime niko sawa. Sasa hata bosi wangu akiniambia nataka ufanye hivi, mimi nateremka nayo. Period.
Okay. Hiyo pia kwa Sophy Ron iko hivyo ama kuna namna fulani unaanza kujiweka mwanzo alafu ndo uingie location?
Hapana. Sisi tukifika location tu bosi wetu anatuambia okay, nataka mfanye hivi na hivi na hivi. Haya, ekeni kamera tunaanza kazi basi.
Okay.
Yeah.
Okay, hebu nipatie nataka unipatie vigezo ambavyo vinahitajika mtu kuwa navyo kwa mwigizaji mzuri kama vile wewe uko sahihi.
Unajua kuwa mwigizaji mzuri lazima usikilize bosi wako.
Okay.
Lazima usikilize, yeye ndio mtu anafaa kukupanga, sio wewe umpange. Bosi wako akikwambia tunafaa kufanya hivi, si ati bosi tusifanye hivi tufanye hivi.
Okay.
Mimi most of time wanakaa chini nasikiliza yeye tu, chenye anaongea mimi ndio nafuata.
Okay.
Yeah.
Okay. Kwa hivyo kitu ya kwanza mtu anafaa kuwa nacho ni kusikiliza sana.
Yeah.
Sophy Ron, kwa upande wako?
Kimimi nitasema ili uwe mwigizaji mzuri, na si mwigizaji, hata kazi yoyote lazima uwe na heshima. Lazima kwanza upende kile unachokifanya, yani ukipende na roho yako yote.
Okay.
Yeah, alafu uwe msikilivu.
Okay.
Usipokuwa na heshima ndugu yangu ufiki popote.
Okay.
Ufiki popote.
Okay.
Usipokuwa msikilivu ukijifanya kierere, si utaachiwa dunia, kafanya unavyotaka.
Okay.
Ukifika huko mbele waona afadhali ningesikiliza kule. So mimi nitasema ili uwe mwigizaji mzuri lazima uwe na heshima, lazima usikilize wakubwa zako.
Okay.
Maanake wale walianza kitambo, wewe umekuja tu, hujui venye kuko huko mbele.
Okay.
Yeah.
Okay. Okay. Kwa hivyo kuna utofauti mkubwa ulipokuwa unafanya kazi nyuma na sasa hivi.
Yeah.
Okay, rate card yako inasomaje?
Ndugu yangu acha. Yani nikiangalia hivi huwa napata panic attack.
Okay.
Yani si mimi ambaye natoa lakini napata panic attack. Wewe utashangaa kesho ninapaki range hapo.
Okay. Kwa hivyo rate card zenu zinasoma nyote kwa pamoja ama kila mtu anakuwa na rate card yake kutokana na mkataba wenu? Nur.
Kila mtu ako na kazi zake zenye anaitiwa, unajua? Sasa kuna wakati mimi pengine sitakuwa, yeye atachapa hiyo, mimi nitakuwa, lakini kulingana kama ni kazi ile yenye tutachapa pamoja, hiyo ni moja ni yetu.
Okay.
Lakini kama yeye ako ingine, hiyo ni yake, na mimi niko ingine, hiyo ni yangu.
Okay.
Yeah.
Ushaikutana na ubaguzi wowote wa kijinsia katika content creation?
Kwamba huyu ni mwanamke, huyu bwana, huyu hafai kuwa hapa, huyu ni mwanaume anafaa kuwa huku, ama ifike mahali yani kuna ubaguzi wowote ambao unakutana nao?
Hapana, mimi sijawahi.
Sophie?
Sijawahi.
Okay. Content creators wa kike sana wanatumika sana mara nyingi. Wanasema kwamba ma content creator wa kike mara nyingi wanatumika sana. Kiupande wako wewe unahisi kwamba unatumika ama unafanya kitu ambacho kiko sawa?
Kiupande wangu mimi sijaona kutumika, naona kila kitu iko sawa. Yeah.
Okay.
Mimi? Mimi niko sawa tu.
Hauna maneno.
No.
Kila kitu kiko sawa.
Kila kitu kiko pahali yake.
Ukisikia mtu anakuambia pale Jimbo Media wanatumika tu pale, hakuna kitu cha maana watapata, wewe unajisikiaje?
Si as long as mimi naona ile kitu yenye nafanya iko sawa, mimi hakuna kitu utaniambia kama mimi mwenyewe sioni. Yeah.
Okay. Nafikiri majibu yako ni mafupi sana, naelewa sana. Da, leo. Shukrani sana mpenzi msikilizaji, kaka Isa hapa nyuma kipaza sauti. Nafikiri kuna kitu nataka tuzungumze. Nafikiri tuwekane wazi kwa sababu nafikiri watu wanauliza maswali mengi sana ambao nafikiri Sofia yanakuhusu, lakini pia vile vile Nuru pia utakuwa unaenda kuyahusu, yanakuhusu wewe. Sofia kwa upande wake amesema yeye kwamba kufanya kazi nje labda pengine bosi wake aruhusu, lakini Nuru amesema kwamba kila mmoja ana makaratasi yake kulingana na mkataba venye huko. Labda wewe pia kwa upande wako iko hivyo, kwa sababu kuna mtu ametamani kufanya kazi na Nuru, atamani, lakini kwa sababu labda pengine ako kwenye mkataba anahofia labda pengine kuna uhitaji wa pesa kubwa sana ndo afanye kazi naye. Kiupande wako wewe ikoje?
Kwanza nataka niseme kitu kimoja. Nini yangu na ya Sophie ni the same.
Okay.
Yo, kama mtu anahitaji kufanya na mimi, si anaenda through kwa bosi yangu.
Okay.
Alafu kitu kingine ni bosi yangu si ati mtu anataka kufanya content anaweza mwambia nataka pesa. Ni kusaidiana kila kitu.
Okay, okay.
Unaona? Kama napokea mambo mingi, oh nataka nifanye content na wewe nini, namwambia uliza bosi wangu kama atakubali anytime, mimi niko tayari.
Okay, kwa hivyo kushow love pia support inawezekana.
Yeah, I can, yeah.
Okay. Fiti sana. Nafikiri kuna watu walikuwa wanaogopa sana. Wanahisi kwamba labda pengine kwa sababu nyinyi mko chini ya mwavuli wa Jimbo, nafikiri hela itakuwa ni nyingi sana kufanya kazi na nyinyi, ikawa inawatia hofu. Lakini kufikia hiyo nafikiri mipango iko. Sasa hivi mipango ya kufanya na kazi na content creator wengine, nafikiri upande wa Kwale, nafikiri watu ndio kumekuwa na malalamishi mengi sana kwamba Kwale bana, tunapokuja wakati wa kufanya kazi wengi sana wanakuwa na ule ubaguzi pia na kule kujisikia kwamba mimi ni mkubwa siwezi kufanya kazi na mdogo. Kumekuwa na hiyo kauli sana.
Huko Kwale?
Yeah.
Labda mimi sijui watu wa huko Kwale. So mtu hata akinitext aniambia nataka kufanya kazi na mimi, hata wewe mwenyewe unaangalia ile average ya yule mtu venye ako before umuelekeze kila kitu. Mimi namwambia nataka kufanya kazi na mimi. Si unajua hapo mimi nime sign under Jimbo. So uenda ulize bosi wangu, akikubali tutafanya.
Kwa upande wa numbers unazingatia ama hauzingatii?
Mimi sizingatii namba. As long as ni support unataka mimi. Mbona mimi wakati yangu mtu ameniinua, mbona nisiinue mtu?
Okay.
Yeah.
Tutarajie nini kikubwa baada ya kama miaka 5 hivi ama miaka 2 kutoka kwako?
Kitu yenye mnatarajia kwangu? Unajua siwezi sema kitu hiyo, ni Mungu ndiye upanga.
Okay.
Mimi naweza sema tu kama Mungu atanijalia hai na uzima inshallah.
Okay.
Mimi ni family na watoto. Baada ya miaka 5.
Okay. Na wewe Sophie?
Hiyo ndio kitu.
Mimi? Baada ya miaka 5. Inshallah roho ikiwa hai, mimi nataka kujiona huko mbele mbele na wenzangu tukipiga kazi. Baada ya miaka 5 I think bado nitakuwa tu kwenye ma 20s. Kwenye ma 20s mi bado mdogo sana kufikiria familia.
Okay. Kwa hivyo bado upo sana.
Yeah, bado nataka kupiga kazi. Yeah, ndoto yangu si kuwa tu hapa hapa selebu wa kwenu Mombasa. Nataka kuvuka mipaka.
Okay, okay.
Yeah.
Kwa hivyo na bado una ndoto za kusonga mbele zaidi.
Yeah.
Okay, fiti sana. Shukrani sana. Nafikiri Sophie Rono ameelezea kwamba ndoto yake sio kuwa hapa tu, ni ndoto yake kubwa ni kujiona kwenye level zingine.
Yeah.
Je, hiyo nafasi kwamba ya kwamba tujione kwenye upande mwingine, kwa sababu kumekuwa na ile kasumba, kila mmoja anahisi kwamba Mombasa tukikaa Mombasa kutoboa inakuwa ni ngumu sana. Uwe content creator, uwe msanii, uwe nani, inakuwa ni ngumu sana mpaka utoke uende mahali kwengine ndio ukifanya kazi unaweza ukatoboa. Kwa sababu tumeona wengine wanakuambia kwamba mpaka Nairobi ndio unaweza ukatoboa. Lakini hivi hivi hapa Mombasa utapigwa na jua sana. Hiyo kauli hiyo unaipokeaje kwako?
Kiupande mwingine kauli iko sawa. Kwa sababu kimimi nikiangalia upande wangu, most of them wanaongea ni wa Mombasa, na nikiangalia comment nyingi wana try kunifanya nikinai na kitu ninachokifanya.
Okay.
Yeah, sa Naonelea ningekuwa kando pengine nchi nyingine. Yaani ni kama vile nitaikaje? Yani kama vile mtoto yuko kwao.
Okay.
Wamwambia mama mimi naweza kufanya hiki. Wewe huwezi bwana, tafuta pale ukae utulie bwana.
Ah, okay.
Yeah. Sasa kama mimi aim yangu labda ni kuwa kama kina kuact na kina Hrithik kina nini. Sasa ni inabidi yani nitoke niutoe Mombasa ndani yangu.
Okay.
Mombasa sisi tunafelishwa sana na dini. Yaani ile dini tunaiweka karibu.
Okay.
Hawajui time ya kazi na time ya dini.
Ya dini. Okay.
Sasa kama mimi mfano nitapewa role nafaa kuact Kiislamu, mtu mwenye dini.
Okay.
Kuna Sofia wawili, kuna yule ambaye naigiza pale, alafu kuna mimi ambaye nina maisha yangu.
Yeah, sure.
Sasa mimi sasa nitoke tu mwenyewe nifanye nini zangu slay slay. Ah, astaghfirullah wewe.
Okay.
Ah, yani hizo zinarudisha nyuma sana. Tutoke huko bwana. Watu watakwenda mbele mbele wakaact na kina nini Hamisa Mobetto kina nani huko. Nyinyi mwaturudisha sisi nyuma.
Okay.
Sasa nitakuwa na ile woga, ah, mimi siwezi kufanya. Ah.
Okay. Support unaoipata, au support ambayo unaipata kufikia sasa unahisi kwamba inakutosha ama bado?
Ah, bado haitoshi ndugu yangu.
Ah.
Waongeze bidii.
Okay.
Yeah.
Okay, unahisi kwamba ongeze bidii.
Yeah.
Okay. Wheelbarrow Kiswahili ni nini?
Eh?
Wheelbarrow.
Wheelbarrow.
Ah.
Wheelbarrow.
Ah.
Ile
Hiyo tu unayosukuma hiyo hiyo unazungumzia. Kiswahili ni nini?
Sio wheelbarrow inaitwanga aje sijui.
Ha?
Ngoja nikumbuke. Mimi sijui Kiswahili vizuri. Acha tu niseme ukweli.
Okay. Ah, Sophie, wewe hapa ndo umebakia, hapa ndo Mswahili ambao umebakia hapo, uokoe jahazi ya Jimbo Media hapa. Ah, wheelbarrow Kiswahili ni nini?
Wilibaro.
Ha?
Wilibaro. Sijui.
Okay. Ah, hivi Dubai ni nchi ama ni mji?
Asia.
Okay. Okay, fine. Nataka uchukue dakika ama sekunde kama 30 hivi uongee na mtoto wa kike ambaye sasa alinunua simu juzi, lakini ana lengo lake kubwa yeye ni kuwa kama Nuru. Unaweza kumwambiaje?
Ni bidii yake. Bidii yake, unajua kila kitu ni bidii na ile kujitolea.
Okay. Okay.
Sasa kama ukuwa ile na bidii, yani mimi nataka unajua hakuna kitu mzuri kama ile nataka kuwa mtu kama fulani. Na ufuatilie venye yako.
Okay. Yeah.
Na kama ni kitu mzuri ama ni mbaya, wewe vyovyote venye utataka wewe mwenyewe ni mbaya ama ni mzuri, as long as umefanya ile bidii yako, unaweza mfikia.
Okay. Okay.
Sasa kama sisi wengine hatukuwahi jua kama tutawahi fika hapa, lakini sasa ile nguvu na ile bidii, na hakuna siku unaweza sema mimi siwezi kuwa kama huyu. Unajua ukiweka hiyo mentality, huwezi fanya kitu, hakuna siku utaweza fanya.
Okay.
As long as umesema hata kama hii kitu iko kule juu nitaifikia.
Ah.
Haki ya Mungu unaweza ifikia.
Okay.
Kwa sababu mimi mwenyewe venye nakwambia hapa, mimi nilikuwa NYS na sikuwa natarajia kama nitamaliza, na nilifanya kozi ya wanaume. Mimi nilifanya plant operator ambayo ni ya wanaume, kusukuma mashini kubwa kubwa.
Ah. Okay. Okay.
Nilikuwa nasema hii kazi siwezi fanya. Lakini siku moja nikaambiwa tu na instructor wangu, unaweza fanya. Unajua mimi nilikuwa slay queen kabisa.
Ah.
Nikakuwa Miss NYS. So ni kulingana na hiyo Miss NYS na kuchukua plant operator ni vitu viwili different.
Okay. Okay.
Kwa sababu yule ni slay queen, maybe she can deal with computer ama tu akae kwa ofisi ya mkubwa.
Yeah.
Juu nilikuwa kwa ofisi ya mkubwa kuanzia mwanzo.
Okay.
Nilikuwa nikipelekwa kulima, of course mimi sijawahi lima, siwezi manage, si ndio?
Okay. Okay.
Lakini sasa nikaja nikasema mbona huyu msichana wa Kijaluo anaweza fanya hii course mimi nisifanye?
Yeah.
Nikaeka hiyo mentality.
Okay.
Kwani yeye ako na miguu ngapi? Ako na mikono ngapi? Mbona mimi nisiweze? Ni tofauti, ni rangi, ni nywele of course.
True.
Lakini yeye ile mikono amebeba, ni mimi bado nimebeba.
Yeah.
Miguu yenye ako nayo. So the more mimi nilifanya vizuri hata kumliko.
Ah.
Kwa sababu mimi nilipata namba mzuri kumliko yeye.
Okay.
Mwenye yeye ni Jaluo, maybe anasema ako na nguvu.
Ah.
Unajua watu wakitoka huko wanadhani labda Wakosti ni watu ni slay au wa wenye, lakini mimi nilifanya vizuri kumliko.
Ah, sure.
Mashini mimi niliendesha best kumliko. Na nikaringa kuhusu hiyo na nikajua hakuna siku unaweza sema kitu mimi siwezi fanya na uweze.
Okay.
As long as kitu unaweza sema ile kitu nitaifikia kwa ajili ya Mungu, ninaweza fanya hiyo kitu. Unaweza fanya. Kwa hiyo mtu kama anataka kuwa kama mimi, asiseme hawezi. Wewe sema naweza fanya tena zaidi yake.
Okay. Okay.
Uone kama utafanya.
Sofironi, ongea na mwanadada hapa ambaye anakuangalia sasa, anatamani bana mimi pia siku moja nije nikuweka kwenye nafasi kama ile ya Sofironi.
Yes. Mimi cha kumwambia kwanza, kuna wasichana wengi wanatamani kuwa kama mimi, lakini mimi nitawaambia kabla hujaanza, kwanza jitambue ni nani na ni kitu gani ambacho unakitaka.
Okay.
Ukikipata hicho kitu unachokitaka, jiambie, je, nakipenda?
Aha. Aha.
Ukishakipenda ukipende na madhaifu yake. Yani hiyo kazi, yani kazi unaotaka kuifanya, yani hiyo kama mahusiano yako, yani uwe kama king'ang'a uing'ang'anie.
Okay.
Hata kama kutakuja mtu fulani aje akuvunje moyo, usiwe mrahisi wa kukata tamaa.
Yeah. Okay.
We pambana, ipo siku Mungu ataitikia.